Nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kweli kutuletea mtu ambaye naye anaenda kama yeye, habwekibweki, ye kalamu twende. Maana kuna muda mwingine unaweza ukawa unamwamrisha mtu kwa kumchapa akazoea. Sasa Makalla achapi, Makalla anatuambia twendeni na usafi, na wote tunanyoka. Ndiyo maana ya uongozi. Kuna muda mwingine sio kubweka bweka tu. Kwa hiyo Amos, sisi kama wasanii, cha kwanza tumekuwa tunatumia hizi Instagram, social network kuchambana chambana. Ifike wakati tukue. Sasa ni muda wa kutumia. Kama we mwana Dar es Salaam na ni msanii wa Tanzania na unakaa Dar es Salaam, basi tutumie mitandao hii kuhakikisha jiji linakwenda safi na tuposti vitu vya maana. Tuposti vitu vya maana ambavyo vina faida kesho na kesho kutwa. Maana hivi vitu tunavyoposti hadi watoto wetu, watoto wa Kiba, watoto watakuja kuvikuta, watasema baba alikuwa mjinga kiasi hiki. Kwa hiyo mimi nataka kukushukuru Mheshimiwa Amos, umefanya jambo kubwa la kutustua kwamba kuna haja sasa ya kuposti vitu vya msingi na kuna haja ya kuzingatia maadili ya usafi. Usafi kama alivyosema Kibaba, usafi unaanza kwako. Mimi nimeingia hapa, kila mmoja akaniangalia. Wengine hapa wanaongea hadi kwa Kiingereza, nimemwona Dewji anasema Steve is very smart boy. Nikasema safi. Namuona Mea hapa anasema Steve ndo huyu, mbona karefuka hapa kwenye mic? Nikasema safi. Ndio maana mimi nataka kuambia Makalla, jiji hili lina siasa nyingi na kuna muda wengine wanatafutia kiki kupitia wewe. Fumba macho twende. Hatuna muda wa kujibu watu wanaotaka kiki, tuna muda wa kujibu maendeleo na thamani ya mkoa wa Dar es Salaam. Basi wapo watatokeza, mbona machinga tuko nao, hivi na hivi na hivi, kiki tu, kiki. Lakini mama yetu hapa kanyosha. Nani kama mama? Nani kama mama? Mama Samia kashuka tu kanyosha. Nani kama Mama Samia? Madisi bado vijana wadogo sana, madisi wa mkoa wa Dar es Salaam wadogo, wadogo mno, wadogo, wana kazi kubwa ya kushikamana na mzee mwenzao Amos Gabriel Makalla kwenda kusonga mbele, kusonga mbele. Ndugu zangu, sisi wengine tuko huku, tuko huku, naona siasa kidogo, tukipewaga mic hivi tunatamani tuendelee. Shehe ananiangalia anasema muda, na mimi najua kwa sababu gani, mchana saa 7 hii inafika. Naomba nishukuru sana Amos, na ninakuahidi tutafanya kazi pamoja tena kwa kishindo. Naomba wasanii wenzangu, naomba ndugu zangu wana Dar es Salaam, jiji sasa hivi kila unapopita Mama Kate pasafi, kila unapopita pasafi, pasafi. Jiji la Dar es Salaam ulikuwa ukipita sehemu hivi hata kujipiga picha hii mnaita nini ile? Selfie unashindwa, maana selfie kunakuta kuna miogo nyuma pa. Unasingizia nini? Sasa hivi selfie huku nyuma unamkuta Makalla pa. Asante sana.